Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Naam, hujambo mtazamaji na karibu sana katika mwendelezo wa habari na matukio kemkem ambayo tunazidi kukuletea, ikiwemo pia mahojiano mbalimbali ya kisiasa, uchumi, jamii na kadhalika. Leo tupo makao makuu ya Chama cha Ukombozi wa Umma CHAUMMA, ambapo tumekutana na Mheshimiwa Hashim Rungwe, anapenda kujiita President, Mr. President mwenyewe. Mimi naitwa Fadhili Shabani, nisiwe msemaji sana. Mheshimiwa Rungwe, heshima yako.
Asante sana.
Habari za siku mingi?
Njema, ujambo?
Jambo kabisa, harakati za siasa zinaendaje?
Asante. Tunaendelea.
Naam. Mheshimiwa Rungwe, baada ya ishu ya tozo kutoka hivi karibuni, kuna posti inatembea sana mtandaoni kwamba ina picha yako imeambatanishwa na picha yako, inaeleza kwamba mlikataa ubwabwa, sasa kuleni tozo. Ile ulizungumza?
Yaani watu katika kuchambua, lakini ina maana ile, ina maana sana.
Naam. Sasa tukibaki katika swala zima la tozo, mara baada ya zile tozo kuja imeibua manunguniko na watu wengi kutoa mitazamo yao, na hadi ile tozo kushushwa hivi karibuni, na watu wengi wanasema bado si rafiki. Sasa nini mtazamo wako na tunapoelekea katika uchumi huu wa kati,
Ni serikali itafute njia nyingine za kuziba hilo gap na sio kuwarundikia wananchi mzigo. Maanake huo ni mzigo ambao unnecessary, ni mzigo ambao unaumiza sana wananchi. Unajua mwananchi kutwa moja akilipa shilingi 20,000, 10,000 ni hela nyingi sana. Kila anapotuma na kule anakatwa. Kwa kweli serikali iangalie jambo hili. Wananchi wanalia sana, inawaumiza sana.
unafikiri ni mfumo gani ungetumika kama mbadala?
Mfumo tu ni ule wa kubana matumizi. Wewe ukiwa nyumbani kwako huna maisha, yani mshahara umepungua au hakuna mshahara, si utabana maisha. Maisha yatakuwa kidogo, huwezi kwenda tu na maisha yale yale. Serikali wenyewe wapunguze matumizi. Matumizi wanatumia sana, matumizi yao ni makubwa sana, vitu wanavyotumia ni vya gharama sana. Sasa hii ni kuwaumiza wananchi.
Wakati wa awamu ya tano ya hayati Dr. John Pombe Magufuli alikuwa anatumia sana slogan ya kubana matumizi, ili hali kwamba alikuwa kuna miradi mikubwa inafanyika. Labda utofauti ukoje na awamu ya sasa ya Mama Samia?
Dr. John Magufuli yeye actually alikuwa anazungumza vitu anavyotaka yeye. Unajua watu nyinyi wote mlikuwa mlete hapa maelezo. Yeye anavyotaka ndivyo anavyozungumza, lakini matumizi yalikuwa juu vile vile na wananchi walikuwa walalamika sana, kwa sababu huu uhaba wa maisha umeanza wakati wa John Pombe Magufuli. Kila nchi ukienda hivi sasa biashara za wananchi wamefunga. Ukienda hapa Mwananyamala biashara zimefungwa. Ni kwa sababu gani? Maisha ni magumu, mtu hawezi kugharimia ile na kulipa kodi. Kwa hiyo matumizi yalianza kupanda juu sana, na yeye ana maisha makubwa, na matumizi wanatumia serikali ni makubwa. Kwanza wamepanga miradi mikubwa ambayo ilikuwa bajeti yake haijawekwa sawa sawa. Halafu wananchi sasa hela zote wanakomba za wananchi, wananchi hawana pesa za kutumia. Kwa hiyo swala la kusema wakati wa John Magufuli na wakati wa Samia Suluhu it's almost the same, hakuna tofauti yoyote, hamna nafuu yoyote. Wewe si umenikuta hapa mimi miaka 7 niko hivi hivi, miaka 8 niko hivi hivi. Sasa utasema kuna nafuu yoyote? Miaka 20 niko hivi hivi, sawa. Kwa hiyo hali ya maisha ya wananchi imeshuka sana, maisha yao ni magumu sana, na sijui wataondokaje. Lakini swala hili lote ni shauri ya katiba mpya. Tukipata katiba mpya tunaweza kujua tuna modernize vipi, tunatengeneza uchumi wetu namna gani.
Hapo hapo katika kupanda kwa hizi,
Nitamwomba mheshimiwa awe anaangalia kamera.
Okay.
sometime unapiga jicho kule, umekata hiyo au utaedit? Katika swala zima la tozo, Mheshimiwa Rungwe, kumekuwa na kauli za viongozi wa juu pia, kama waziri wa fedha Mheshimiwa Mwigulu akatoa, alikuwa anazungumza na chombo kimoja cha habari akasema mtu kama anaona hizi tozo si rafiki aende Burundi. Hii ikoje kauli?
Kauli ya Bwana Mwigulu, Mr. Mwigulu Nchemba ni kauli ya kuonyesha madaraka, yaani anaonyesha powers na kwamba nyinyi ondokeni Watanzania wote, hamieni Burundi, alafu yeye atapata kodi yake anayotaka huko, kuliko nyinyi mkiendelea kukaa huku mnaleta shida tu, hamna pesa.
Mnalalamika lalamika. Kwa hiyo yeye Mwigulu anaona hamna haja kwa hapa, ondokeni kama nyinyi mnaona maisha yani magumu. Lakini ni kweli kwamba Chama cha Mapinduzi kimekaa sana madarakani. Sasa katika kukaa sana madarakani, ukishakaa sana unaona kwamba wewe una right. Sasa tungepata katiba mpya ambayo tuleta uchaguzi fair ili tuweze kubadilisha serikali tunavyotaka sisi wenyewe. Lakini sio hii serikali ilikuja yenyewe ndio serikali yenyewe ndio uchaguzi yenyewe ndio kila kitu. Kwa hiyo hii ni tatizo. Na hii kutuambia kwamba twende Burundi, si maneno ya kifidhuli yale, ni fidhuli ile ya madaraka, kwamba huyu mtu yeye ana madaraka anawaambia lolote lile wananchi. Na hizi kauli hizi ndio maana utaona watu wengi wanalalamika. Kauli zimezidi za ovyo ovyo tu ambazo hazina staha wala hazina maana. Wenyewe rais anasema tuzungumze maneno yenye staha, na sisi tuambiwe maneno ya staha. Wananchi wanahitaji staha. Huku unawatukana baba zako, mama zako, shangazi zako. Sasa vipi utataka huko kuwa na staha? Kwa kweli ni jambo la kusikitisha sana.
Mheshimiwa Rungwe, hivi karibuni ilikuwa Septemba 15 mwaka huu 2021, inasemekana ni siku ya demokrasia ya kimataifa na ilifanyika hapa Dar es Salaam pale Diamond Jubilee. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu alizungumza pale na wananchi pia. Wewe kama mwanasiasa unaiongeleaje ile siku ya kidemokrasia kwa siku ile?
Ya siku ya demokrasia ni siku ambayo sehemu nyingi duniani watu wanaadhimisha ile siku kwamba ni siku muhimu. Nafikiri kwa 1948 kama kitu kama hiki. Sasa Rais Samia wakati wa maadhimisho yale alipata nafasi akazungumza. Alizungumza maneno machache, lakini yalikuwa na maana kubwa sana kwa wananchi. Wananchi wa hasa sisi wa vyama vya siasa. Alizungumza maneno yake sema kwamba sidhani kama kuna hali ya kukutana na huyu mtu, sidhani kama ipo. Manake ni kama akishazungumza vile kwamba yani tulishindwa kumuelewa, ingawaje maneno yake yalikuwa mafupi sana, lakini amejieleza tu kwamba yeye atagombea na mwaka unaokuja 2025 atakuwepo katika kilinge, atagombea na vitu kama hivi, kama alikuwa anafanya siasa pale. Lakini wananchi kwa ujumla, ile hotuba yake haikutufurahisha, haikutufurahisha hata kidogo.
Kulingana na kauli ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwamba 2025 ni wakati wa mwanamke kugombea, na watu wakatafsiri kwamba ndiye yeye, kwamba anataka agombee sasa rasmi, kwa sababu hii ilitokea kama bahati kutokana na kufa kwa Dr. John Pombe Magufuli. Sasa binafsi unaweza kuzungumziaje hii hali, na huku mitandaoni kampeni zimeshaanza 2025 twende na Samia, vipeperushi vinatembea posti kule, hii ilikoje kwa upande wako?
Mimi nafikiri, unajua sasa hivi tunangojea huo mkutano wa kuonana na sisi, kwa sababu sasa hivi kueleza kitu chochote ni vigumu sana. Lakini Rais Samia alifanya kampeni yeye pale kwamba mimi nitagombea. Kwa hiyo watu wanajua kwamba huyu ndo atagombea, wakati ambao bado kabisa karibu miaka mitatu minne iko huko mbele. Sasa hawa watu wasingesema hivyo, yeye alikuwa angesema tu mambo ya kawaida, watu wangechukulia ni mazungumzo ya kawaida, lakini yeye ameanza kampeni, na hiyo kampeni ni kampeni ambayo yeye kwenye chama chake, labda chama chake wenyewe wanajua nini walichozungumza huko, lakini wakati wa kampeni ulikuwa bado.
Labda Mheshimiwa Rungwe, unaionaje 2025 ukicheki katika ndani ya Chama cha Mapinduzi kama kuna makundi vile, baadhi ya wabunge ambao wako bungeni wamekuwa wakionekana wakikinzana na serikali ya Mama Samia, wakiwemo kina Humphrey Polepole ambaye ni mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekuwa akifundisha darasa la itikadi siku hizi kupitia media, mitandao ya kijamii na televisheni.
Ya, Humphrey, yeah.
Naam, amekuwa akifundisha pia, anaonekana yuko against sana na ile misimamo ya Rais Samia. Lakini Bishop Gwajima pia ambaye ni mbunge wa Kawe amekuwa akitoa mahubiri yake akiwa against sana, akipingana na issue za chanjo.
Sheria za nchi hii zinaona pale ambapo wamezungumza kama kina sisi au tuseme wapinzani wote kwa ujumla. Wakizungumza utaona sheria inafanya kazi pale. Na tukizungumza neno ambalo linamkwaza, anasema chokochoko, mnazungumza zungumza maneno ya ovyo. Ni sisi tu tunaozungumza, lakini wao huko hawazungumzi. Sasa mimi kauli ya Humphrey Polepole na Joseph Gwajima ni kauli za watu ambao wanahangaika, wanataka madaraka, wanataka namna hii. Sasa mimi kuzungumzia sana swala la hawa watu, mimi naona kama hawanihusu, wanahusu Chama cha Mapinduzi.
Na Mheshimiwa Rungwe, asante, tuendelee.
Chama cha Mapinduzi kinawahusu.
Sasa unafikiri ni nini sasa kwa suluhu ya kupata katiba mpya? Tunaona kina Mbowe wamekuwa wakiimba na makongamano ya katiba mpya na hatimaye Mbowe ndio huyo yuko gerezani na kesi kila siku inapigwa kalenda inaenda mahakamani. Hili likoje, na kama mwanasiasa na ni wakili pia mmejipangaje pia kumsaidia Freeman Mbowe?
Unajua Freeman Mbowe wanaendelea na kesi yake, na mimi sasa hivi kuzungumzia juu ya ile kesi itakuwa bado premature. Tunaiangalia hiyo kesi inavyokwenda na wale mashahidi wanavyotoa ushahidi wao, alafu jaji ndio mtu wa mwisho atakayeamua. Lakini kama unavyojua sheria hazionekani kwamba zipo kama zimefanywa na sisi. Sasa sisi tunamwangalia jaji tu, lakini pale kwangu mimi sioni kama kuna kitu pale. Naona kama ni kesi tu ya kubumba. Kwanza mashahidi wote wale mapolisi ndio wamekuja pale kuzungumzia ile kesi. Sasa ni vitu vya ajabu, maana hata mahakamani sisi tunakwenda siku zote tunaona hakuna vitu vya namna ile. Mapolisi watupu ndo mashahidi wa ile kesi. Sasa kwa sababu utawala wa nchi umekwisha haribika, utawala wote haupo. Utawala ambao una double standard, unafanya kazi tu pale ambapo ni watu wapinzani wanadai hivi. Kwa hiyo unaona kwamba ni kitu cha kusikitisha, yani hata kuzungumzia unashindwa. Ni kitu cha kusikitisha sana. Kina Gwajima, kina Humphrey Polepole, sisi tumewaambia kina Gwajima kama unaona hizi dawa sizo, wewe unaweza kuagiza ukatengenezesha za kwako, alafu kukawa na alternative, watu wanaamua kutumia hii au wanatumia kutumia hii, lakini sio kupiga tu makelele kwamba watu rais kisha sema na wewe unasema. Sasa sisi tunaona kama huu ni uvunjivu wa adabu, kukosa adabu. Lakini zote Chama cha Mapinduzi ndivyo kinavyoelewa watu wake. Utaona watu wote waliosokwa huko jela, waliosekwa huko mahakamani ni watu wa upinzani tu. Kisha sasa hivi wametoa watu zaidi ya 1000, wametoa watu wengi sana huko, hawana makosa. Mtu umemweka kule miaka mingapi kama huyu Rugemalira, anaambiwa wewe toka, huna kosa lolote. Sasa huyu mtu ni nini? Watu wengi wako hivi, hii ya kukamatwa tu, kuwekwa rumande. Mimi nimewekwa karibu wiki mbili, wiki nne, nimewekwa Central pale, sababu hakuna basi tu. Yaani mimi sielewi, japokuwa mwenyewe anajaribu kusema kwamba demokrasia sio kama chupa la Coca-Cola. Demokrasia sio demokrasia ndiyo sahihi. Yaani demokrasia imekuwa kama dini vile. Ni universal. Tena ni zaidi, ni universal. Kwamba ina protect mtu na inaleta mambo mazuri katika nchi. Kwa hiyo mimi nafikiri time will tell us. Time will tell us.
Labda mwarobaini wa katiba mpya ukoje, Mheshimiwa Rungwe? Unafikiri nini kifanyike ili kuleta msukumo wa kupatikana wa katiba mpya? Kwa sababu tunafahamu kipindi cha Dr. Jakaya Kikwete hapo nyuma bunge maalum lilitengenezwa, rasimu ikapatikana, lakini mwisho wa siku sijui iliishia wapi.
Unajua
Labda kwa sasa ikoje?
ile katiba ilikuwa kama ilikuwa nia ni njema, tungekuwa tunakubaliana mle ndani. Mimi nilikuwa bungeni, tungekaa tukakubaliana, lakini watu wa Chama cha Mapinduzi CCM waliamua kwamba ile ni katiba yao wao, wakatoka nayo wakaenda wakafanya walivyofanya.
Badala ya kunani hii wakaenda wakaweka hii hapa, wakaweka vitu vyote vya zamani huko, karibu 80% ya ile katiba ya zamani ikarudishwa huko. Sasa hii katiba ya zamani sisi hatuhitaji, tunataka structure mpya na ambayo italeta ustawi wa jamii. Kwa hiyo hii katiba ni katiba pendekezwa kwa watu wa CCM. Chama cha Mapinduzi ndio wanaitaka hii. Lakini wao kama wameshajua kwamba watu hawaitaki hii, ndio maana pale bungeni walishindwa. Wakajua wakienda kwenye kura ya maoni wananchi wataikataa.
Mheshimiwa Rungwe, tumeshuhudia hivi karibuni msajili wa vyama hapa nchini Jaji Francis Mutungi aliweza kuzungumza na vyombo vya habari akaeleza kwamba anataka viongozi wa kisiasa wa vyama vya siasa waache kufanya makongamano mpaka hadi wakutane na yeye pamoja na mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro. Hili likoje kwa upande wako?
Msajili anasema anataka kutukutanisha na Simon Sirro. Unajua mambo ya nchi yameshavurugika. Mambo yote yako hovyo tu. Hakuna kusema kwamba hapa ndio kuko sawa, hapa sio sawa. Ni vitu vilivyopo hovyo. Na kama unaona ilipokuwa vita kule Afghanistan, kulikuwa hakuna sheria. Na sisi hapa ni kama hakuna sheria. Hapa ni vile anavyotaka mkubwa ndio inakuwa issue. Sasa Watanzania, ukimsikiliza msajili kama vile ana nia njema, lakini sio nia njema. Sasa indefinite tutakaa tunangojea tusifanye mkutano mpaka lini? Maana sisi hatuelewi mpaka lini. Yeye amesema tu, ngojeni kwanza. Sasa tungoje mpaka lini? Haijulikani. Kwa hiyo sasa hivi unakwenda ni wiki ya pili sasa au ya tatu hii. Sasa mpaka lini mambo haya? Haya mambo si yeye kuingilia kusema kwamba mimi nimeingilia, nataka kuwapatanisha ninyi watu wa vyama, ambaye yeye anasema ndio mlezi wa vyama vyetu. Na naomba polisi, ambao polisi sio wa kuchunga wananchi, polisi ni wa kutupiga sisi kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, wanakuja kutupiga sisi. Kutuita kwake sio ubaya, lakini na baadhi yetu wengine wanasema hakuna haja ya kumsikiliza msajili. Lakini vita yoyote watu wao hawafuati sheria tena. Unaenda tu, kama kuna mtu anatokea ataweza kusuluhisha basi. Na huyu msajili ni kama alikuwa amelala usingizi, sio? Sasa katika kulala kwake usingizi, watu wanaona kashtuka, maana tumefungiwa miaka mingi, miaka 7 iliyopita. Sasa yeye kaja kashtuka jana au juzi.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.